Assalamu alaikum. Good morning. This is Jamal talking. This is clip number 10. Hii ni clip number 10. Nayo kisa ya kweli. It's a true story happened in Kuwait. Hii kisa ya kweli imetokea Kuwait. Na I thought to share with you. Inayo a lot of education. Kuna elimu kubwa hapa sana ndani katika hii kisa. Isambazeni hii clip. God bless you all. God bless your families. And God bless your homes. Amin. Maajurin, isambazeni hii clip. We do thank you for your time. Allah yakthir min amthalikum. Mwenyezi Mungu awaongeze watu wazuri kama nyinyi, all great people. Okay? We do thank you for your time and we appreciate your precious time. Tunawashukuru kwa kuipa wakati kusikia hii clip. This is a wonderful, true educational clip. Hii clip itachukua labda dakika 25 kwa kuwa kisa yake kidogo ndefu, na it's very, very interesting, to understand and to have a grip of understanding katika hii maana ya hii story. Huyu kuna profesa mmoja in Kuwait, yeye ni doktor na yeye ni Mkuwaiti. Alikuwa anafanya muhadhara kwa watu kuielezea hii story, laalla asa iwe ni darasa, ni elimu kwa wengine. Okay. Now, kabla ya kuanza hii story, hii kisa ilo alaka bilflus, bimasari, pesa, ilo alaka bilmal. Na hii kisa ina related to mwanamke na mumewe na watoto wake wawili. Okay. Na kabla ya kuanza hii kisa, mimi nitaelezea hii kisa kama alivyoelezea huyu professor. Okay, na Mwenyezi Mungu anisamehe kama nimekosea, lakini I thought it's a very interesting story to listen and learn. Allah yusamihna wa iyyakum. Amin. Taban kisa hii la nustakhsir ahad, la nustakhsir ahad wala nuqallil ahad bisha'nu. Yani hii kisa tunaongelea sio kwamba tuna downgrade huyu mama katika story hii au mtu au watu fulani au tuna, no, hapana, it's got nothing to do with that. Hii ni bab at-ta'lim faqat. The intention of these clips is for the good. Yani intention of these clips we are trying to release ni kwa uzuri. The content, ile القلب الموضوع, ile maana ndani, that's where you have to concentrate on, kuzingatia. And that's the whole purpose ya hizi clips we are trying to do. Laalla asa iwe ni katika mizan hasanatna. Kwa hivyo we do appreciate ukisambaza hii clip. It's a great thing to do. Ni kitu kizuri cha kufanya. Allah subhanahu wa ta'ala anakupa ajr adhim. Provided you're sending a good message to people, then God loves those type of people. Mwenyezi Mungu anapenda watu wanaopeleka good news au good information au guidance, maelekezo mazuri. Taban hii kisa ilo alaka bilmal kama nilivyosema, ilo alaka bilmasari, flus, pesa. Binadamu wote wanahitaji pesa. Pesa ni msingi wa maisha, na wala asikudanganye mtu kwamba pesa sio muhimu. Hapana, pesa ni muhimu katika maisha ya binadamu, na pesa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuruzuku kwa pesa au kwa mali, na hii ni neema kubwa, lazima uihifadhi na ni masulia. You know, when God gives you wealth, akikupa utajiri, Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa utajiri au mali, anakupa bidun hisab, bila hisabu. Ana, bila hisabu, lakini ni amana kwako, ni amana pesa, ni amana siha yako, ni amana watoto wako. These are all God anakupa hii zawadi, ni kama ni riski bila hisabu, walakin mahsub alaik. Falidhalik pesa ni kitu muhimu. Asikwambie mtu pesa sio muhimu. Hapana, pesa ni muhimu, except pesa sometimes haikuletei furaha yote ikiwa pesa imekushukua wewe, yani pesa imekucontrol, then you might lose the grip of happiness. Okay, the important thing, pesa, you have to manage pesa, ile pesa isiku overtake you, because pesa na mali daima inakuja with strong forces ya vitu kama kibria, Kujiona kama inakuja ghurur, shetani inakuja attached to it kukuacha uhisi you are somebody, you know, you are you. Wewe mtu ndio unayejua kutafuta pesa, wengine hawajui. Wewe you are very smart, wengine sio smart, wengine hawajui. Wewe ndio unafahamu, wewe ndio wewe, wewe ndio tabaka ya juu, wewe ndio hali ya juu, wale wa chini wale sio kama wewe katika class yako. That's how hapo pesa ndio inapopeleka pabaya. Mwenyezi Mungu atustiri. Lakini pesa is very important. Siraa ya ulimwengu wote unaoona leo huu, fujo ya ulimwengu yote unayoona hii, na maspidi ya watu wote unaoona katika ulimwengu huu, katika count hii almost 7 billion people, bilioni 7, wote wanakimbilia pesa, maarufu hiyo. Except we have to be careful katika ku maintain ile pesa. Enjoy with your money, enjoy na pesa zako, enjoy maisha, tamatta, mbasti, irtahi, ala khair, ala kul shay, enjoy, furahi na pesa zako, except usifanye israf. Saidia watu, jisaidie mwenyewe, saidia watu wako, saidia masakin, usiwasahau wengine. Mwenyezi Mungu anapokupa mali kakuamini wewe ili ugawe kwa wengine. That is very very important point. Na hii story ilo alaka bihadha. Anyway, bismillah ar-Rahman ar-Rahim, sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Huyu jamaa alikuwa 20 years katika korti ya Kuwait, na vile vile alikuwa anakwenda once in a while, mara moja moja anakwenda university kutoa lectures, na hii lecture ndio akaitoa siku ya Ramadhani. Kasema aliletewa kesi ya huyu mama Mkuwaitia, mwanamke wa Kikuwaiti. Amekuja kwake mwanamke wa Kikuwaiti katika umri wa miaka fi thalathinat, kwenye umri wa miaka 35, 38. Mwanamke kaja kwake rashika, rashika yani jismaha tayibe, helwe, mzuri, anapendeza. Akaja kwake yule mama ana complain, ana malalamiko yake kwa yule gadhi ambaye ndio huyu jamaa ambaye anaelezea hii kesi. Ndio sasa story ndio ikaanza hapo, jamaa kuishika kesi yake umama na kusikia jambo gani lililomleta pale. Listen to the story, relax at your leisure home, take your time, have your coffee. Kama uko kwenye sofa set, kama uko juu ya kitanda, Allah yatik alafia, kama uko uani au uko chini ya mti au uko kwenye coffee shop, just put your headphone, Bluetooth, enjoy, listen and learn. Allah yatikum alf afia. Huyu mama wa Kikuwaitia alikuwa anaye mume, na Allah subhanahu wa ta'ala amemruzuku watoto wa kike wawili, mabanuta, okay, banat wawili wazuri. Mume wa huyu mama alikuwa kazi yake biashara real estate, mambo ya kununua maardhi in Kuwait. Ni Mkuwaiti, watu wa Kuwait hao wawili. Yule mume akawa kazi yake anafanya business ya kuuza majumba na kununua na maardhi na manini. Alikuwa sio tajiri, alafu akawa tajiri multimillionaire. Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia riziki, mali nyingi sana. Alikuwa tajiri sana in Kuwait. Ikawa story watu wote wanamtaja huyu mtu kwa utajiri wake, yule mume wa huyu mama. Wakawa wanaishi raha mustarih, they were happy. Sasa huyu mama taban, baada ya kuona mali ya mumewe imekuwa nyingi bila kiasi, na yeye hana watoto wa kiume, akaanza fikra shetania imemwingia kwamba hii mali, huyu baba akifa, hii mali itakwenda wapi? Mimi mwanamke na hawa watoto wa kike. Huyu baba ana ndugu, baba yule ana ndugu zake wa kiume, na wale ndugu wana watoto, wanaweza kuja kuchukua mali ile, na mali nyingi. Mwanamke alikuwa harisa jiddan, hataki kula hasara ile mali.
Ikawa moyo wake umempeleka sana kwa upande wa mali. Hapa nasal Allah salama alafia, Mwenyezi Mungu atustiri. Shetani anakuwa anakupeleka into thinking much more on wealth, anakuwa ufikiri sana kwenye pesa na mali na kuyaacha yale mambo muhimu. That's where we got wrong sometimes. Human beings, we make mistake. Binadamu tunakosea. Mwenyezi Mungu atusamehe. Kila mtu hapa anayenisikia, Allah yatikum alf afia, amefanya makosa katika maisha yake. Kila mmoja yeijua amefanya makosa katika maisha yake, wengine siri, wengine hivi. Mwenyezi Mungu anasitiri na anakusamehe. Omba msamaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala latifun bil ibad, Mwenyezi Mungu anasamehe viumbe vyake. Omba msamaha. Watu wote wamekosa, wote tunakosa. Every single day we make mistakes. Sangine tunafanya makosa hatujui makosa gani bila kujijua. Kwa hivyo nasal Allah salama ala afya, Mwenyezi Mungu atusameh katika ulimwengu huu. Continue to listen to this story. It's very interesting. Msifanye haraka. Dunia sayir, nas mustajilin, كل واحد ماشي بسرعة. خلق الإنسان عجولا, binadamu daima anakuwa wa haraka. Why? Because we are limited in capacity. Our capacity is short. Imkania yetu ni fupi. Daima tunataka vitu hapo kwa hapo. That's our mistake sometimes. Kwa hivyo huyu mama alipoanza kuwaza kuhusu hana mtoto wa kiume na vipi atapata, na alichelewa kupata yeye mtoto wa tatu. Yule mama akakaa siku moja kwenye nyumba yake Kuwait, a very fancy home. Allah Subhanahu wa ta'ala amemjalia nyumba, excellent home, leather seats, beautiful home. Anaangalia TV, MBC program, MBC channel. Watu walikuwa Arabuni wanaifahamu MBC channel. MBC channel wana program moja inaitwa Kalam Nawaim. Kalam Nawaim hii ni program ya wanawake, wanaongelea mambo ya wanawake, wanakuja dokta kuwaongelea habari ya rashaka, habari ya uzuri, habari ya tajmil, mambo mengi wanaongelea katika hii program. Okay, Kalam Nawaim. Siku hiyo sudfa, mwanamke alipofungua ile TV ilikuwa inaongelewa habari ya madokta vipi wanaweza kusaidia wanawake kupata mtoto wa kiume. Taban Allah Subhanahu wa Ta'ala hakimun bil ibad, Mwenyezi Mungu ni hakim na anayetupangia every single thing. It's Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anakupangia mtoto wa kike wa kiume, except madokta kwa wakati ule before maybe 15 years, kama miaka 15 ilikuwa hii technology, au kabla miaka 20 wanaongelea kwamba madokta wanayo noa min al-adwiya inaweza kupandisha hormonat zako, hormonat za mwanamke kwa mipango fulani, ikamsaidia kupata mtoto wa kiume. That was the topic katika ile TV. Mwanamke alipoona ile program akawa very interested, akawa yani akawa connected to it. She was tied into the TV program. Alikuwa connected to it, alikuwa glued kama mtu aliyoganda kufuata ile barnamaj, because walikuwa wanaongelea habari ya vipi kupata mtoto wa kiume, na yeye ndio alikuwa na dream hiyo kitu. Baada ya ile program kwisha, yule mwanamke akanyanyua simu akapiga simu MBC Dubai. MBC wako based in Dubai. Bwana, nyinyi kuna program sasa hivi muonyesha mmeifunga, kuna dokta hapa mumeongelea kwamba anaweza kumsaidia mwanamke kupata mtoto wa kiume. Wakaambia naam, huyu dokta yupo, na huyu dokta based in Michigan in US, in Marekani, Michigan. Namba yake hii hapa. Yeye alitaka namba, wakaambia namba yake hii hapa, mpigie simu dokta, msikilize, panga naye. Akachukua simu mama, akampigia simu yule dokta Marekani. Salamu alaikum. Alaikum salam, vipi? Mimi niko Kuwait, mimi mama fulani. Wewe dokta unaweza kusaidia mwanamke kupata mtoto wa kiume? Dokta akasema naam, mimi naweza. Wewe uko wapi? Kama mimi niko Kuwait. Ile dokta akasema mimi niko Marekani. Ile dokta, ile mama alikuwa tayari kwenda Marekani. Dokta akamwambia mama, usije, usihangaike kuja Marekani, mradi wewe uko Kuwait, Then mimi huwa nakuja Mashariki ya Kati from time to time. Kwa hivyo nakuja Lebanon, Beirut. Nitakuja November, mwezi wa 11 unaokuja huu, mimi nitakuwa in Beirut. Kwa hivyo bora nikifika pale, mimi nitakupigia simu, then tutaongea. Mwanamke kaambia okay, khalas, kalam azim, excellent. Ikafika mwezi wa 11, fi'lan yule dokta akatoka Marekani akaanza yake Beirut kwenye kliniki yake, na kliniki nyingine Beirut. Kufika pale dokta akampigia simu ile mama ni Kuwait, kaambia mimi nishafika, sasa niambie nini shida yako. Mwanamke kaambia mimi masala hivi ABCD na banatu wawili, watoto kike wawili, tunataka mimba ya tatu. Sasa hii mimba ya tatu nataka mimi kama utaweza kunifanyia hormonat, kupandisha hormonat zangu, nipate mtoto wa kiume. Ile dokta akaambia khalas, mimi nitakupa instructions za kufanya, nitakupa nini utumie madawa na nini itapandisha maana hormonat zako kwa muda wiki 6. Baki Kuwait, tumia hii instructions zangu na mipango ABCD. Baada ya wiki 6 nipigie, mimi nitakuwa Beirut bado, halafu nitakwambia uje, usije sasa hivi. Yule mwanamke kaambia khalas, tamam. Dokta akampa instructions yule mama kutumia madawa. Akatumia yule mama mkudo wiki 6, akampigia simu yule dokta. Baada ya wiki 6 dokta akamwambia khalas, ushatumia dawa? Akamwambia naam. Akamwambia sasa nataka uje Beirut wewe na mume wako, because mambo haya inahitajika watu wawili, mke na mume. Yule mwanamke akasema khalas dokta, tutakuja sisi. Yule mama akaongea na mumewe, akaambia mume wangu kuna dokta mzuri kaja, na mimi sijapata mimba siku nyingi, mimba yangu ya miezi watoto wawili hao banat, nataka tuende zetu Beirut na huyu dokta mzuri nasikia. Mama alikuwa na lengo la kupata mtoto wa kiume ili arithi mali. Tazama vipi yani afkar weni wadi alwahid, fikra vipi zinampeleka mtu. Na yule mume alikuwa hana mawazo yeyote kama hayo, kwamba huyu mama ana plani kitu ili anirithi mimi baada ya mimi kufariki. Hajui hiyo. Mume alikuwa hana nia yoyote mbaya, ukweli ni huo. Yule mwanaume akaambia mkewe, mimi very busy, mimi niko mashughuli, yani na kazi nyingi. Mwanamke akaambia twende mahali, twende zetu Beirut, alafu tukishaonana na dokta, wewe unaweza kurudi, mimi nitabaki. Mwanaume yule akasema khalas, twende zetu Beirut. Wakaenda zao Lebanon, wafunga safari Lebanon, na yule taji, yule mume na mke wanaye nyumba yao Lebanon. Okay, a fancy home in Beirut, suburb, posh area. Wakafika pale, wakafanya appointment na doctor, wakaenda kumwona daktari Mlebnani. Takriban I believe he was a Lebanese doctor. Wakamwona ile doctor, doctor akaangalia, akaambia okay, hormone zako wewe zimepanda, now wewe mwanamke lazima ubaki hapa at least miezi miwili kwangu. Na yule mume alikuwepo pale naye, wakakaa wao labda wiki. Yule mume akaambia doctor, sasa mimi itabidi niende nirudi. Yule doctor akaambia yule mume, khalas, wewe nenda na kurudi, nenda zako Kuwait, rudi zako Beirut, nenda mpaka umalize hiyo miezi miwili. Yule mume akaondoka, kabaki yule mwanamke peke yake Beirut kwenye nyumba yake Gasar. Dokta anampa matibabu. Baada ya miezi miwili, listen to this story, this is an amazing learning, it's an emotional story, lakini ina elimu kubwa kubwa ndani hapa. Nasallallahu salama na afya, Mwenyezi Mungu atusamehe. Binadamu, we are not perfect, sisi sio perfect. Okay. Ilipofika miezi miwili, huyu mwanamke akaenda kwa dokta kumwangalia. Dokta akaambia mama, mabruki, mabruki, wewe mjamzito, unayo mimba. Mwanamke akauliza, mwanamke, mimba yani unategemea mtoto wa kiume kweli au vipi? Mwanamke yule dokta akamwambia, sikiliza, guarantee sina, hakuna guarantee, mimi nakupa 25% only, pasenti 25 fakat, because tumejaribu kukupa madawa laala asa hiyo mtoto wa kiume, lakini sina dhamana, yani hakuna dhamana inda Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kudhamini, na Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kufanya mipango.
Okay, Allah subhanahu wa ta'ala hakimun bil ibad. Yule dokta akamwambia mama, only 25% I will guarantee you, ama beyond that siwezi. Yule mwanamke akasema khalas, ma andna mushkili, inshallah mtoto wa kiume. Dokta akamwambia inshallah. Yule mwanamke akarudi Kuwait. Listen to this now. Kurudi Kuwait, mwanamke alikuwa ihsasa, hisia yake kwamba kabeba mtoto wa kiume na anaye mtoto wa kiume. Ikawa tasarufatiha, kwa mume wake, ile muamala naye yeye na mume wake ikawa tofauti. Yule mwanamke akawa anaongea na mumewe kwa ujeuri, haongei naye kwa uzuri, anabishana naye. Akamwambia mume wangu, wewe, mimi nimekaa miezi miwili Beirut, wazee wako hawajanipigia simu wala hawakunijali wala hawakunishughulikia. Wewe unafikiri nini? Wewe unaringa na mali yako, mimi na inshallah nitazaa mtoto wa kiume atarithi hii mali. Anakuja nitapata mtoto wa kiume ndio atanisaidia mimi, sio wewe. Yule mwanamke anawaambia yule mwanaume. Yule mwanaume alikuwa affected, alikuwa yani taathara بصراحة, na inavyoonyesha ilikuwa already iko friction baina yao hata kabla. Okay, kwanza walikuwa wanaishi raha mustarih. Baada ya kupata hii mimba ya tatu, mwanamke akabadilika kulian, kawa sharisa, kawa aggressive, kawa hamjali yule mume. Kila mara ambia mume wake, mimi naye mtoto wangu kwenye tumbo, huyu ndo atakayenifaa binihaya, huyu ndo atakayenifaa, na huyu walad inshallah, na huyu hivi na huyu hivi. Na yule mwanaume akasema khalas, inshallah yakun walad kullu khair, walad bint kullu wahid. Ala fikra, albanuta na watoto wa kiume muwaweke equal, Allah yarda alaikum jamian. Hapa hii yani akid nyinyi mnafahamu vitu hivi, lakini sometimes people undermine banat, they take up watoto wa kiume more kuliko watoto wa kike. Bilaks, banuta iko baraka kwao, watoto wa kike wanayo baraka kubwa na watoto kiume wanayo baraka kubwa, they all the same. So do not, usiwe unakuwa sad ukipata mtoto wa kike, furahi. Hii ni riski Allah subhanahu wa ta'ala amekupa. Okay, in general. Ikawa yule mwanamke akawa hamjibu mumewe vizuri. Ikafika mimba miezi minne. Ikafika mimba miezi minne, mwanamke anafanya murajaat, washarudi Kuwait taban, anafanya murajaat hospitali pale pale Kuwait. Akaenda mimba ya mwezi, baada ya kufika mwezi 4, akaenda kwa dokta wa kumtizama yule mama bila mumewe, anamfanyia ultrasound in a 3D dimension. 3D dimension ni kwamba ala thalatha abad. Hii teknoloji mpya siku hizi madokta wanaweza kufanyia ultrasound wakaweza kujua wewe utapata mtoto wa kike au wa kiume. It's not guaranteed 100%, walakin the probability is high, ile uwezekano ni mkubwa kwamba anaweza kujua. Astaghfirullah alazim. Almuhim, akaenda kwa dokta kupimwa. Baada ya kupimwa, ile dokta akamtizama mimba ya miezi 4. Baada ya kumtizama akaambia, mama, alf mabruki, يعطيك العافية، عندك بنوتة حلوة يعطيها العافية، عروسي يعني هنا عروسة شي مرتبة، هنا بنتي حلوة يعني في بطنش، هنا بنتي مزوري، utazaa mtoto wa kike wewe. Subhanallah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah. Mwanamke kabadilika rangi. Ile dokta kaambia, vipi unabadilika rangi, mbona ufurahi, umefurahi hujafurahi? Kasema mimi najua mtoto wa kiume. Ile mwanamke, dokta kaambia, la, huyu mtoto wa kike. La haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Mwanamke hajafurahi kabisa, maana yeye lengo lake alikuwa mtoto wa kiume anataka, na Allah subhanahu wa ta'ala hakimun latifun bil ibad, ndio mwenye kupanga. Listen to this story. Akarudi mwanamke nyumbani, Mume akaambia, vipi dokta anasemaje? Mwanamke akaambia, mume wangu mimi kumbe ninaye mtoto wa kike. Dokta yule baba akaambia, ya khair shi banat fiha baraka, alhamdulillah, neema, mtoto wa kike wa kiume kila wahid, yote moja, hamna tofauti. Mwanamke akasema, hapana mume wangu, mimi nitakutoa hii mimba. What? Kaambia mimi nitakutoa hii mimba. Mume wake kaambia, Allah yarda alayki, illa hai shaghli, illa hii kitu usifanye, please, usiue janin, usiue kiumbe kishaumbika ndani. Allah subhanahu wa ta'ala kakupa neema hii, ukifanya hii jambo angalia nitakasirika mimi. Mwanamke akasema hapana, lazima nitoe mimba, siwezi kukaa miezi 5 namna hii, jisimu yangu imebadilika, wenzangu wananiambia mimi nimebadilika, uzuri wangu umeondoka, nimekuwa sio mzuri kama zamani, halafu mtoto wa kike, haiwezekani. Mume wake kaambia, Allah yarda alayki ya bint alhalal, please mke wangu usifanye hiki kitu. Ukifanya hii kitu angalia mimi nitakuacha, siwezi. Usifanye hii jarima, don't do it. Mwanamke akasema ta mimi nitakufanya. Mwanaume kaambia, Allah yarda alayki, sikupeleka hospitali mimi, usifanye hii kitu. Almuhim, ikaisha hii. Mwanamke kumbe, Allah yahdiha waslaha, alipondoka mumewe akapanda juu ya kiti nyumbani, akaruka, kiti ilikuwa refu, akaruka mpaka kwenye floor baina ya meza na kiti, akaanguka, akaanguka, akawa taabani. Ikapigwa simu apeleke hospitali haraka. Kumbe ile mimba ilikuwa khalasi nitaka kutoka sasa, mimba nitaka kutoka. Akafanya vishindo mpaka ile mimba nitaka kumtoka. Wakaja wakampeleka hospitali haraka yule mama. Dokta akaambia hii mimba khalasi inataka kutolewa, haiwezekani, lazima itolewe. Listen to this. Msalieni Mtume, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidu Majid. Akatolewa mimba yule mama na mtoto alikuwa kishafariki. Kumbe mtoto wa kiume. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Kumbe mtoto wa kiume. Yule mama alifikiri mtoto wa kike, dokta alifikiri mtoto wa kike, kumbe it was a boy. Tizama vipi mitihani Mwenyezi Mungu atustiri katika ulimwengu huu. Akaambiwa mama, kumbe huyu mtoto wako alikuwa mtoto wa kiume. Mama alilia vibaya sana, anatamani arudi ndani yule mtoto, asingefanya kile kitu, shauri ya mali. Almuhim, haikatolewa ile mimba, akarudi nyumbani, yule mume akamwacha. Yule mume akamwacha. Ndio yule mwanamke alipofika kortini, alipofika mahakama kumfahamisha hii kesi yule hakim, yule judge, ndio akawa anamwelezea hii kesi, akaambia sasa mimi sina masarifu, mimi nilikuwa naishi maisha hai hai, nilikuwa mtu mwenye furaha, sasa nimekuwa mtu kaib, mtu ambaye hana furaha, na mume wangu hanisarifi kitu, na ananipa hela kidogo hainitoshi, mimi nishazoea mapesa mingi mingi, na mimi ndio nakuja kushtaki kwako wewe jaji au hakimu, unisaidie ili nisaidiwe na serikali. La haula wala quwwata illa billah al-ali al-azim. Anataka serikali ya Kuwait imsaidie yule mama, imefika stage hiyo. Kwa hivyo kisa mafiha katika history, Allah yisamihna wiyakum. We have to be very very careful. We should not be overtaken by wealth. Furahi, tumia fedha zako, tumia mali yako in a good way, but it should not take her, it should not take over you. Isikuchukue, okay? Isikuchukue kabisa, isiku overtake. Iki overtake tu inakuwa wewe ndio inakuendesha spidi, unakuwa katika situation kama hizi. Mwenyezi Mungu atustiri. Kwa hivyo kisa mafiha, we have to be very very careful in how we consider wealth au money, okay? Tusiwe tuna suppress people Au tuwe na fikra za ajabu juu ya kufanya vitu vya ajabu kwa kuwa una pesa au kwa kuwa unataka ile mali, then unafanya maajabu. Hii maisir katika mila, katika adab, katika akhlaq. Anyway, sorry for being late. I do appreciate your time and kesi ikaisha pale. Ile mama taban alikuwa khalas kishaachwa, anapata msaada kwa serikali, pesa kidogo kidogo anapewa. Ile ndio professor akaamua kuitoa hii kisa kwa watu ili wafahamu umuhimu wa kuhifadhi neema na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lolote ulilopewa. Mtoto wa kike mshukuru Mwenyezi Mungu, wa kiume mshukuru Mwenyezi Mungu. Allah yahdihim waslahum jami'an. Anyway, God bless you all. Talk to you soon. Thank you. Bye bye.